Nitumie fursa hii kutoa wito kwa askari wa jeshi la polisi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo, na kupongeza Inspekta Jenerali wa Polisi kwa hatua za kinidhamu unazochukua dhidi ya askari wachache wasio waadilifu. Ninafahamu hili hukulitaja, lakini tangu mwezi Januari hadi Juni 2019 umechukua hatua dhidi ya askari 157, ambapo askari 54 wamefukuzwa kazi. Endelea kuwa mkali ili kuimarisha nidhamu kwenye jeshi. Najua maaskari hapa hawawezi wakashangilia, lakini ukweli, ukitaka kazi iende vizuri, kufukuza nako kupo. Ili kama wapo watu wanaenda tofauti na huu wimbo tulioimba hapa, ni wajibu wao kuondoka. Wapo watu wanaobambikiza kesi, wapo maaskari wanaohusika na kwenye ujambazi, wapo maaskari ambao wanaonea raia, lakini maaskari hawa ni wachache sana. Maaskari wengi wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo maaskari wengi wanaofanya kazi nzuri, msikatishwe tamaa na maaskari wachache sana, na kweli nasema ni wachache sana ambao wanafanya tofauti na maadili ya kiaskari. Kwa hiyo endeleeni kusimamia nidhamu katika jeshi la polisi. Ndugu zangu, napenda pia kusisitiza umuhimu wa jeshi kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini nimeshangaa hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndiyo mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake ninyi jeshi la polisi mmeiva kisawasawa, mmeiva katika mambo yote ya mazoezi, na hiki nacho kimenifurahisha sana. Inawezekana ndiyo sababu Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari kule. Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mbunge, lakini pia anapata fedha za maendeleo ya jimbo zinazotengwa na serikali.